Unakihitaji sana kwenye maisha yako, unahitaji kutembea na uwepo wa Mungu.
Sawa.
Hakuna kitu cha gharama sana kwa Mkristo ambacho shetani anapambana nacho sana. Nisikilize, shetani anaweza asikuzuie kuja ibadani. Unaweza ukaja ibadani, unaweza ukaimba, unaweza ukahubiri, unaweza ukatoa sadaka, unaweza ukafanya kitu chochote. Vita alionao shetani kwa Mkristo ni vita ya Mkristo kutembea na uwepo wa Mungu. Haleluya, haleluya.
Amina.
Shetani alipomwendea Adam pale bustani ya Edeni, alipoenda pale akamkuta mwanamke. Alichokuwa anakitafuta sio kwamba aliona Adam na Hawa wana njaa sana kwamba wasipokula lile tunda hawatashiba. No. Amen.
Amina.
Wala hakwenda kwa ajili ya kwenda kuwapigisha story. Alichoenda kukitafuta pale bustani ya Edeni ni kuondoa uwepo wa Mungu kwenye maisha ya Adam na Hawa.
Amina, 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 amina.
Ndicho alichokuwa anakitafuta. Kwa hiyo siku zote vita yoyote ambayo unaiona kwenye maisha yako, inachokitafuta ni kitu hiki, uhusiano wako na Mungu.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Unapoona magonjwa ya kati, si vitu gani, matakataka, vitu vingi, shetani anachotafuta ni uhusiano wako na Mungu. Unapoona dhambi hiyo inayokusumbuaga, unaiachaga, unairudia tena, shetani anaileta kwa sababu anajua usipoifanya uhusiano wako na Mungu utakuwa imara. So kwa hiyo ili akuweze, atazidi kuileta hiyo dhambi, izidi kukuangusha. Unaifanya, unatubu, unajuta, kwa nini nimefanya hiki kitu? Lakini baada ya siku chache, na unasema sirudi, ila baada ya siku chache tu unaifanya tena, unaanza kulia tena. Baada ya siku chache ukishasahau sahau, unaifanya tena. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Shetani anachokitafuta ni uhusiano wako na Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Vita yoyote kwenye maisha yako, hicho ndicho shetani anachokitafuta. Yaani shetani, sikize, atakuruhusu uimbe. Yaani utaimba hapa, utacheza. Atakuruhusu ufanye chochote, utumishi wote ufanye. Lakini atakachokuzuia, kwa sababu kinachokupa thamani mbele za Mungu sio kwa sababu unahubiri sana, sio kwa sababu unaimba sana, sio kwa sababu unatoa sadaka sana. Kinachokupa uthamani mkubwa mbele za Mungu ni ule uhusiano wako na Mungu. Yaani vile ambavyo hata ukiwa nyumbani uhusiano wako na Mungu unavyokuwa. Ikiwa uhusiano wako na Mungu ni wa kanisani, my friend, sahau kumuona Mungu kwenye maisha yako. Sahau kutembea na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Yaani sahau. Kwa hiyo usifikiri kwamba kwa sababu ninaimba tu ndo nishamaliza. No. Ikiwa uhusiano wako na Mungu ili tuone ni mpaka tumulike. Sahau. Yaani kuna vitu kwenye maisha ambavyo utatumia nguvu zako kuvipata. Wakati ukiamua kutembea na Mungu unavipata kwa wepesi sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna siri ambazo Mungu hawezi kuzifichua kwenye maisha yako, ni mpaka ameupima uhusiano wako na yeye jinsi ulivyo. Watu wa Mungu, nisikilizeni hapa. Mungu huwa hatupatii vitu tukiwa kanisani tu. Huwa hatupatii baraka tukiwa kanisani. Na ndio maana kuna mtu ukishatoka tu hapa madhabahuni, yani uhusiano wako na Mungu ni mpaka Jumapili tena. Kuna mazingira ambayo Mungu anafika, anakutafuta ili akupe kitu fulani. Nisikilize, Mungu ili akupe kitu chochote ni lazima uwe katika uwepo wake. Yaani hiyo haijalishi wewe ni mwimbaji, wewe ni mchungaji, wewe ni askofu, wewe ni nani. Ili Mungu akupe kitu chochote ni mpaka uwe umeingia katika uwepo wake. So kuna baraka ambazo Mungu ameziamuru zikutokee wakati unatembea kuelekea kazini, kuelekea kwenye biashara zako, kuelekea shambani kwako. Kuna baraka Mungu ameziamuru zikufikie wakati ambao upo nyumbani kwako. Kuna baraka ambazo Mungu ameziamuru zikufikie ukiwa mahali hapo, wala yani hamna hata dalili za ibada. Ila hapo ndipo Mungu ameziamuru hizo baraka uzipate. So zile baraka ili zitokee kwenye maisha yako ni lazima zikukute katika uhusiano na Mungu. Ziukute moyo wako upo sawa na nani? Yani unawaza yaliyo ya Mungu. So kuna watu ambao unasemaga Mungu mimi hanibarikiki. Sio kwa Mungu akubarikiki, sema hujawahi kutengeneza mazingira ya Mungu kukubariki.
Muda ambao Mungu huwa anaupenda sana kwenye maisha yako sio muda ambao wewe upo ibadani. Naomba nielewe vizuri. Haleluya. Muda wa thamani sana ambao yani hakuna kitu Mungu anakipenda kwenye maisha ya mwanadamu kama ule muda ambao sio wa ibada, sio muda ambao umetangaziwa ibada, sio muda ambao umetangaziwa maombi na mchungaji, sio muda ambao umetangaziwa si ufanye kitu fulani. Muda ambao wewe binafsi umeutenga kwa ajili ya Mungu. Yaani muda ni wewe binafsi, sio ambao umeambiwa na mchungaji. Yaani nisikilize, maombi ambayo unasema mimi ikifika saa 7 ya usiku nitakuwa naamka kuomba angalau hata nusu saa au lisali moja. Yale maombi ambayo wewe mwenyewe umejipa nidhamu yana nguvu kubwa sana kuliko maombi ambayo utakuja hapa kanisani Jumapili tuombe pamoja wote kanisa. Yaani Mungu anathamini muda ambao wewe mwenyewe umeutenga binafsi, sio ule ambao unakutana na waumini wenzako. Muda wa thamani wewe na Mungu ambaye anaupenda ni ule ambao wewe mwenyewe umesema huu muda au hii siku nimeichagua mimi binafsi ya kuomba, hii siku nimeichagua mimi binafsi ya kumtafuta nani? Mungu. Na sio siku ambayo nimetangazwa na mchungaji, siku ya kwangu mwenyewe.
Sawa, sawa, sawa. Amina.
Hakuna muda Mungu anauthamini kama huo kwa mwanadamu.
Yes.
Huo ndio muda Mungu anauthamini kuliko huu unaokuja hapa ibadani. Unapokuja hapa ibadani na watu wote, Mungu akiachilia baraka waga anaachilia kwa wote.
Sawa.
So kuna baraka ambazo zinakuhusu wewe mwenyewe. Hizo ili Mungu akupe ni mpaka akukute kwenye mazingira ambayo una uhusiano ambao sio ya hapa kanisani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tunashindwa kumuona Mungu kwenye maisha yetu kwa sababu tuna maisha ya kumtafuta Mungu Jumapili. Tuna maisha ya kuhusiana na Mungu juma ngapi? Jumapili. Yaani tukitoa Jumapili hapo mtu ni busy, yani yuko kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Yaani ni busy busy busy, yuko shamba, yuko wapi? Ukimkuta, yani huwezi kumkuta mazingira, hata anaabudu, hata anaimba, yupo tu misele tu wa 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 wa. Haleluya.
Shida sana.
Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna muda Mungu anauthamini kama muda wewe binafsi ambao umeuchagua wewe binafsi kusema huu muda, yani haijalishi nimechoka. Acha nikupe siri yangu. Bwana asifiwe sana. Mimi huwezi nikuta kitandani saa 9 ya usiku. Hauwezi nikuta hata siku hii. Kuanzia saa 9 mpaka saa 11 huwezi nikuta kwenye kitanda. Yaani hii haijalishi nimechoka, nipo safari. Yaani hata kama nipo kuna mara nyingi mimi safari zangu nikiwa ndaga mbali na safiri usiku. Haleluya.
Amen.
Ikifika huo muda saa 9 kamili ikifika, yani hata kama nipo kwenye gari naanza kuomba. Hayo ndio maisha yangu. Na sijaanza leo, ni miaka. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kiwango cha Mungu kukuinua kinafanana na kiwango cha wewe kulipa gharama ya kutafuta uso wa Mungu. Hakuna namna ambavyo utakuwa tofauti na watu wengine ikiwa haufanyi vitu ambavyo watu wengine hawafanyi. Hivi umeelewa hiyo sentence? Haleluya. Ukitaka uwe tofauti na watu wengine, fanya vitu ambavyo watu wengine hawafanyi. Ukitaka uanze kutembea na Mungu, uanze kumuona Mungu kwenye maisha yako, Mungu usimpage muda. Yaani muda wote huo, yani hakikisha kwamba mahali popote ulipo Mungu awepo.
Ndio.
Dini inakufundisha ili Mungu akusikie mpaka uje kanisani, mpaka uje upige magoti hapa. Mungu wetu ni Mungu ambaye, yani tangu pazia la hekalu lilipopasuka, Yesu akasema imekwisha. Maana yake mahali popote pale ulipo ukiomba Mungu anakusikia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mimi huwezi kunikuta nipo natembea labda umbali labda kutoka hapa mpaka kule sokoni nikiwa peke yangu. Huwezi nikuta nimekaa kimya. Mimi maombi, mimi sinaga muda wa maombi. Yaani tofauti na usiku ambao nimesema saa 9 kwenye maombi. Mimi masaa yote ni masaa yangu ya kuomba. Nikiwa natembea nikiwa naomba. Amen. Nikiwa kazini kwangu, ofisini kwangu, mimi nashindaga nikiwa naomba. Wateja, ule muda ambao wateja hawapo, mimi ndio muda wangu wa kufanyaje? Kuomba. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati ambao Mungu anakutamani sana akupate, lakini akikutafuta kwenye maeneo yake ambayo inatakiwa akupatie kitu fulani au aseme na wewe, hakupatii. Kuna wakati ambao waga unafika, mimi najua kuna wakati unafika hatua labda unaweza ukawa umekaa sehemu unashangaa unamsikia msukumo wa kuomba, unasikia mwingine anakuambia omba omba omba, wewe unakaza unakaza. Huo ndio muda ambao Mungu Anataka aseme na wewe.
Amina.
Kuna muda usiku unalala, unashangaa, unasikia msukumo wa kuomba, yani mpaka hata ndoto zako unaziota, unaona kama vile upo mazingira ya kuomba, lakini unahisi kuwa ni ndoto. Hiyo sio ndoto, ni Roho Mtakatifu anakuamsha, omba, omba. Mungu anakuamsha saa 8 ya usiku, unasikia msukumo wa kuomba, wewe unaamka, baada ya kuamka unaingia chooni, unakojoa, baada ya hapo kitandani tena. Wakati wa muda Mungu amekuamsha, usimame katika zamu yako.
Amen.
Uombe.
Yes.
Wewe unaamka unaenda chooni, toka kila kitandani tena. Nisikilize, hatuwezi kufanana hata siku moja ikiwa tunalipa gharama tofauti. Nisikilize, ni hivi, hakuna mtu ambaye hana neema. Yaani siku ulipozaliwa ulizaliwa na neema yako. Ila ili neema ifanye kazi lazima ulipe gharama. Neema bila gharama haifanyagi kazi. Usinione hivi nilivyo ukahisi kuwa au mtumishi ana neema. Sio neema. Kuna gharama nalipa, nikikwambia zilipe hapa.
Utakimbia.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amina.
Mimi nimekwambia juzi kama kuna wakati mimi nasahau kama kuna chakula cha mchana, nasahau. Yaani mimi kuna wakati nikiona chakula, nikionaga chakula, naona kama vile yani kila kama nafanya dhambi mchana. Nasikia nahukumiwa, hutakiwi kula. Bado kuna mahali hujafika. Ili ufike hilo sehemu lazima utafute uso wa nani? Wa Mungu. Kuna vitu Mungu hatafanya kupitia wewe ni mpaka umeamua kulipa gharama.
Yes.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kuna vitu kwenye uzao wako havitatokea ni mpaka umeamua kulipa gharama ya kumtafuta Mungu na kuomba, kutafuta uso wa Mungu, kufanya kazi kwa bidii. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Biblia imesema mkono wenye bidii ndio utakaofanikiwa. Hauwezi kufanikiwa ikiwa hauna mkono wa bidii. Maana kwenye chochote ambacho Mungu amekupa anakutaka uwe na bidii.
Sawa.
Utaanza kumuona Mungu siku ambayo Mungu amekupa huduma fulani, hiyo huduma unaifanya kama vile ni Mungu angekuja kuifanya duniani hapa. Wewe ni mwimbaji, ukitaka umuone Mungu, acha kuimba kwa kulazimishwa. Usiimbe kwa sababu na sauti. Hiyo sauti Mungu anaweza kainyofoa muda wote kaondoka.
Kabisa.
Kaisha. Fanya kama vile Mungu mwenyewe angekuja kufanya hiyo kazi. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mimi kuna watu wananiambia, mtumishi, hivi wewe unapumzikaga muda gani? Mbona kila wiki huko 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 huko? Kuna watu ambao wanasubiria nilicho nacho ndani yangu ili waweze kupona ni mpaka niwafikie. So ili niwafikie lazima niwe na bidii. Nikisema nisifanye, nitaulizwa mbele za Mungu, nilikupa hiki, umekifanyia nini? Alafu unajua kuna mtu nahisi ya kwamba mimi sina kitu ambacho Mungu ataniuliza. Usiseme kwamba hauna kitu cha kimungu, sema hujaamua kukitafuta na kukijua.
Sawa.
Siku utakapoamua kumtafuta Mungu na kumwambia Mungu, mimi umenituma duniani kufanya nini? Hakuna mtu aliyekuja duniani kupoteza muda.
Hayupo.
Hakuna mtu ambaye amekuja duniani bila kitu cha kufaidisha ulimwengu. Na chochote ambacho Mungu amekiweka ndani yako sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya watu wengine. Nisikilize, kama Mungu angenipa haya maarifa nilionayo, halafu nikajifundisha mimi, nikajifungia kwenye chumba, nikajifundisha mimi mwenyewe, ningefaidika kitu gani? Ila hiki nilicho nacho ndani yangu, Mungu amekiweka ndani yangu, sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya watu wengine. Kwa hata wewe unacho cha kwako ambacho mimi kitanisaidia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Biblia imesema kwamba wengine aliwapa kuwa walimu, wengine kuwa wanini, manabii, si mitume na nini, kwa lengo la kukamilisha mwili wa Kristo. Maanake sisi hapa tulipo, kila mtu ni kiungo kwenye mwili wa nani? Wa Kristo. Kuna mtu yuko hapa, wewe ni mguu wa Yesu, mwingine ni sikio la nani? La Yesu, mwingine ni kidole cha Yesu, mwingine ni jicho la Yesu. So ili mwili ukamilike ni lazima kila mmoja aliyeko mahali hapa atambue kuwa mimi ni kiungo katika mwili wa nani? Wa Kristo Yesu.
Mwili wa Kristo. Ndio.
So ninapaswa kutambua mimi ni nani, Mungu amenituma nini kufanya. Wewe hujaja hapa kanisani ili ushangae, utoke hapa uimbe na baada uondoke nyumbani. Kuna mtu mwingine anahisi kwamba mimi nimeokoka ili tu nije kanisani, baada ya kuokoka nije kanisani, nikimaliza ibada nitoe sadaka, baada hapo nimsikilize mchungaji, baada hapo nyumbani. Hiyo sio kazi iliyokuleta hapa. Umekuja hapa kama mwanafunzi, na ndio maana Yesu Kristo hakutengeneza waumini, Yesu alitengeneza wanafunzi. Ulimwenguni kote mkawafanye watu wote, sio kuwa waumini, kuwa wanafunzi wa Kristo. Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Maanake mwanafunzi tunamtegemea kwa mwanafunzi kile ambacho atafundishwa asiendelee kukaa nacho, awape watu wengine. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo uko mahali hapa unabidi, yani kama bado hujajua Mungu amekuitia nini, wewe hujaja tu kuzaa. Hujaja hapa tu ukue, ukishakuwa uolewe, ukiolewa uzeeke, uwe na umvi ufe. No. Hiyo sio kazi imekuita hapa duniani hapa. Hayo ni mambo ambayo kila mtu atayapitia. Ila kuna kusudi ambalo lilimfanya Mungu wewe akulete wapi duniani hapa. Hilo ili ulijue lazima umkaribie Mungu na kumuuliza Mungu, umenituma nini hapa duniani? Inabidi kabla hujafa hicho kitu umekifanya. Bwana asifiwe sana. Yaani siku utakapomuuliza Mungu na Mungu akakujibu kwamba mwanangu wewe nimekuleta duniani kwa ajili ya hiki. Yaani hapo ndipo utakapokuwa umeanza kuishi. Yaani bado hujaanza kuishi ikiwa bado hujatambua wewe ni nani na Mungu amekutuma ufanye nini. Bado hujaanza kuishi. Utaanza kuishi. Yaani Mungu ataanza kutambua kuwa huyu mwanangu ni ameanza kuishi sasa. Siku ile ambayo utaanza kukiishi kile ambacho mbingu zimekutuma. Kuna mtu huko mahali hapa, ukionaga watoto yatima unasikia moyo unauma, halafu bado unamuuliza Mungu, mimi umenitia nini? Wakati ukionaga watoto yatima unasikia moyo unauma, ndio hicho hicho Mungu amekuitia. Sio wote ambao tumeitwa kushika maiki. Bwana asifiwe sana. Amina. Sio wote. Kuna watu ambao wewe umeitwa kwa ajili ya kuisaidia jamii. Kuna mtu umeitwa hapa ili uwe msaada kwa wajane wasiojiweza, uwasaidie kwenye kile kitu ulicho nacho, uwasaidie. Kuna mtu huko hapa ukionaga watoto yatima unasikiaga msukumo, wewe unasikia unaumia ndani. Alafu bado unasema mimi sijui kitu nileta. Ndio hicho hicho kifanye. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu huko hapo ukisikiaga mtu anaumwa, yani hata kama umekutana naye njiani, unasikiaga mzigo wako hivi, ningemwekea mkono, ningemuombea. Ndio hiyo hiyo kazi yako, fanya. Sio mpaka uwekee mkono mchungaji kwamba ni kuanzia leo wewe ni mwombaji. No. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna watu Mungu amekuleta hapa kanisani, kazi yako tu ni moja ya kuliombea kanisa. Na kuna wakati unasikiaga msukumo, unasikia sauti kama hebu omba, iombee kanisa, muombee mchungaji, ombe mchungaji. Ah, kani muombee kila siku, mimi ndo namuombea tu, namuombea tu. Hiyo ndio kazi. Hiyo ndicho ambacho utakapofika mbele za Mungu, utapeleka Mungu, mimi ulinipa hiki, nimekileta mbele zako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu huko hapo ukionaga watoto unasikia msukumo kuzidi kuombea. Yaani unatamani kuhudumia watoto, yaani unawapenda. Hiyo ndio huduma yako. Ifanye. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna vita ambazo zinakuja kwetu ila mpaka zinaisha hatujaziona. Yaani kuna maadui wanatumwa juu yetu kutuangamiza, lakini mpaka maadui wanaondoka, yaani hata dalili kugundua kuwa walikuja hatuzioni. Kwa sababu Mungu akishatambua kuwa mwanangu Fanueli anafanya kitu fulani kwa ajili ya utukufu wangu, yaani haina haja mimi nianze kupigana na wachawi, nigombane, si nifanye nini. Hiyo ni vita ya Bwana. Na ukitaka Mungu apiganie maisha yako, fanya kitu, tafuta kitu, muulize Mungu, Mungu umenituma kufanya nini? Fanya. Kuna mtu Mungu amekupa huduma ya ushauri. Kushauri tu ndio huduma yako hiyo. Amekupa ushauri. Unashangaa ukikutana na mtu labda yuko fulani fulani, unasikia msukumo kwa kumshauri. Ukisikia labda mama fulani ndoa imemshinda, imevurugika, unatamani kwenda umtie moyo, umshauri. Ndio huduma yako, nenda ifanye. Usubiri mpaka sauti ya Mungu ije ikwambie kwamba wewe kwanza leo ni mshauri. No. Bwana asifiwe.
Amen.
Naeleweka vizuri?
Amen.
Naeleweka vizuri? Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amina.
Wengine Mungu amewaita kwenye eneo la kusapoti kazi ya Mungu. Yaani wewe wito wako mbele za Mungu sababu ni kutoa, kusapoti kazi ya Mungu. So hata baraka ambazo Mungu anaziachilia kwako, Mungu anakupa ili usapoti kazi ya Mungu. Ukitaka hiyo baraka isikome kwenye maisha yako, ni pale ambapo utakuwa unatoa, unasapoti kazi ya Mungu na hauoni kama umepoteza, unaona kuwa umewekeza mbele za Mungu. Kinachotufanya Mungu asitubariki ni kwa sababu wewe huo unaaminiki kuwa nikitoaga mchango fulani nimepunguza, nimejipunguzia. Bwana asifiwe sana. Mwingine mchango 20,000 nikitoa nitabaki na nini? Yaani ukishasema kuwa nitabaki na nini, tayari hata hiyo pesa ukiitoa yaani mbele za Mungu imeenda tu. Lakini siku utakapojenga ufahamu wako kwamba nikimtolea Mungu nimewekeza kwenye ufalme wa Mungu. Biblia imesema hivi, moyo, sadaka yako itakapokuwa ndipo na moyo wako. Nisikilize, moyo ndio unao control maisha yako wewe.
Moyo ukisimama, fahamu ya kwamba tutakuaga. Haleluya, haleluya, haleluya. Moyo ndio unaosukuma damu izunguke kwenye mwili wako wote. Maanake mwili mishipa ya mwili wako ikiacha kuzungusha damu, fahamu utaparalyze. Yaani mkono itabaki hivi, damu ikiacha kutembea. Ni mguu, yani hutakuwa na uwezo wa kukunja hivi wala. Kwa hiyo angalia Mungu alivyo, amezielekeza sadaka zako zote, michango yako yote, Mungu ameielekeza kwenye moyo. Manake ukiishi maisha ya kutotoa mbele za Mungu, manake unaua moyo wako. Kinachofanya moyo wako uzidi kuwa imara, Mungu azidi kuona kuwa ni wa thamani, ni vile ambavyo wewe unatoa, unajitoa mbele za Mungu. Na sadaka ya kwanza mbele za Mungu ni mwili wako. Hiyo ndio sadaka. Mawazo. Usifikiri kwamba itatokea siku Mungu usikie sauti na kwambia kuanzia leo anza kanisa, wewe ni mchungaji. No, Mungu atakupa wazo. Utaanza kusikia wazo hivi hivi, nikiwa mchungaji nitafanya hiki. Na wakati mwingine unajikuta ukifika kanisa fulani unashangaa, ukimwona mchungaji anahubiri unaanza kusikia wazo, hapa angesema hivi, hapa angeongea hivi. Unasikia mawazo. Ndio hivyo Mungu anakuambia hiyo ndio huduma yako. Ndio Mungu anakuambia hivyo. Haleluya. Haleluya. Mwingine uko hapa ukionaga waimbaji wanaimba hapa, unasikia msimu hivi, kwa nini nisiimbe na unasikia anza kuimba, unasikia kindani, kwani mpaka tuimbe wote kanisani hapa? Ndio hicho hicho. Na hicho ndicho ambacho utakapofika mbele za Mungu, Mungu atakwambia nilikupa hiki, umekifanyia nini? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hiyo ndio thawabu yako mbele za nani? Mbele za Mungu. Na kama usipoifanya, maana yake una kesi ya kujibu mbele za nani? Za Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Moja ya kitu ambacho shetani anapambana nacho kwa Wakristo ni kuwafanya Wakristo wajione kuwa wao ni wakuja kukaa na kuondoka, kusikiza mchungaji na kuondoka. Anajua ndio kazi yake. Kufika kanisani hapa bado hujama, yani kuokoka ni hatua ya kwanza ya kuelekea wapi? Mbinguni. Yaani ndio hatua ya kwanza ya safari ya kuelekea wapi? Mbinguni. Yaani ile siku uliposema Baba, kuanzia leo nimekubali kumpokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yangu, yaani ile ndio hatua ya kwanza umeipiga kuelekea kwenye ufalme wa nani? Wa Mungu. Ili ufike kule, yaani ile ni hatua ya kwanza, maana yake bado hujafika. Amen. Kwa usifikiri kuwa kwa sababu nimeokoka tu ndio nimeshafika mbinguni. No, bado. Kitakachokufanya ufike mbinguni kule ni baada ya kuokoka. Inabidi umuulize Mungu, umenituma nifanye nini? Utakapoanza kufanya kile kitu ambacho Mungu amekutuma, ndipo safari yake itaanza kuwa nyepesi kuelekea kule. Sadaka yako ya kwanza mbele za Mungu ya thamani ni mwili wako. Kuyatoa maisha yako kwa nani? Kwa Yesu. Kuyatoa maisha yako kwenye kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Ukishautoa mwili wako kwa Mungu, hiyo ndio sadaka yako ya kwanza. Ile siku ya kwanza niliwaambia, nilisoma ile andiko kwamba itoeni miili yenu kuwa dhabihu, Warumi 12:1. Itoeni miili yenu kuwa dhabihu mbele za Bwana, maana hii ndiyo sadaka yenye maana mbele za Mungu. Nikamwambia sadaka yenye maana sio hizi pesa ambazo unazitoa hapa. Sadaka ya kwanza ni mwili wako. Bwana asifiwe. Nini ambacho nataka kuzungumza? Nazungumza hivi, Mungu anakutaka sana kwenye uwepo wake. Hakuna kitu Mungu anakitafuta sana kwa warokole kama warokole watembee na Mungu.
Sawa.
Acha kumpa Mungu mipaka. Kuna vitu vinakutokea. Mimi nisikilize, mimi tangu nilipojijua nilimwambia Mungu hakuna kitu kitatokea kwangu kama surprise. Okay, niongee hivi. Mimi nilishakataa taarifa za ghafla. Eti ninasafiri alafu nipate ajali ghafla, haiwezi tokea. Mimi nilishakataa hicho kitu. Eti nisikie kwamba sijui kuna ndugu yangu amekufa ghafla, sina taarifa. Nilishakataa hicho kitu. Bali kupo ushuhuda ambao japokuwa sio mzuri. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mimi wakati niko form 5. Okay, kabla sijaingia form 5, wakati nimemaliza form 4, siku moja ninaelekea shamba, Wakati naelekea shamba, Mungu akaniambia, nikasikia sauti inaniambia, mwanangu, nataka nimchukue baba yako. Bwana asifiwe sana. Naomba niangalie nisikilize kwa makini. Haleluya. Mungu akaniambia nataka nimchukue nani? Baba yako. Muda wake wa kupumzika umefika. Ile sauti nikaikataa, nikasema Mungu no. Haupaswi kumchukua baba. Tulibishana na ile sauti zaidi ya lisaa zima. Ananiambia namchukua baba yako. Mimi kabla ya hapo nilimwambia Mungu, kisitokee kitu chochote kile kwa wazazi wangu, mimi sina taarifa. Mimi wakati nipo Kigoma shuleni, wazazi wangu wako Morogoro. Mimi nyumbani kwetu ni Morogoro. Amen. Wapo Morogoro, mimi nipo wapi? Kigoma. Ilikuwa babangu au mama akiumwa, sio mpaka nipige simu niulize. Nilikuwa najua. Yaani baba akiugua, akiumwa, nilikuwa napea taarifa ya kuwa baba anaumwa. Nilikuwa najua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani ilikuwa haina haja nipige simu nyumbani ili waniambie kwa baba anafanyaje? Anaumwa. Nilikuwa napewa taarifa. Nilikuwa naona kwenye maono baba, yaani nilikuwa namuona baba. Hiyo nilikuwa ni agano langu na Mungu. Baba au mama asija kaugua, mimi sina taarifa. Na Mungu alinijibu hilo ombi, akalifanya. Siku moja wakati naelekea shamba sasa, hiyo siku Mungu akaniambia, baba yako nataka nimchukue. Nataka nimchukue. Wakati huo baba nimemwacha nyumbani, alikuwa anaumwa. Wakati nimefika eneo fulani, nikaambiwa baba yako namchukua, nikakataa. Nikamwambia Mungu, ninaomba bado mimi ninawahitaji sana wazazi wangu, sababu nina safari ndefu ya masomo, bado sijafika. Kwa hiyo nikamwambia Mungu uongezee miaka. Akaniambia nimpe miaka mingapi? Nikamwambia mpe miaka hii 5. Sababu nilihesabu miaka 5 nitakuwa nishamaliza chuo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Baada ya hapo Mungu akaniambia sawa. Nikaondoka, nikatoka shamba, nikafika nyumbani. Nilipofika nyumbani nikamuuliza baba, masaa fulani ulikuwa na hali gani? Akaniambia, yani ulipotoka tu kama nusu saa iliyopita hali ilibadilika. Nilikuwa vibaya sana. Maanake ningeruhusu baba angeondoka. Amen.
Amina.
Matokeo yakaja, nikaenda form 5 Kigoma. Wakati niko pale nimekaa kama wiki moja, ile sauti kaniambia tena wakati nimetoka kwenye maombi, nikaambia Fanuel, baba yako ni muda ambao nataka nimchukue. Muda wako umefika, nataka nimpumzishe. Nilibishana ile sauti nikasema Mungu no, tulikubaliana miaka mingapi? 5. Huu ni mwaka tu mmoja umepita. Kwa hiyo bado miaka 4. Tukabishana bishana vya kutosha. Akaniambia namchukua baba, nikasema Mungu no, hapana, usimchukue. Akasema sawa. Asubuhi yake nikaenda kwa mwalimu nikapiga simu. Nikaambiwa, nikamuuliza hali ya baba, nikaambiwa yani masaa fulani ambao ndio muda nilikuwa nazungumza na Mungu, baba alikuwa hoi, hata kuongea alikuwa hawezi, ila sasa hivi anaendelea vizuri. Ikatokea wakati naingia form 6 sasa, ndio siku ambayo Mungu alinishinda. Amen.
Amina.
Ndio siku Mungu alifanyaje? Alinishinda. Tulibishana na ile sauti inaniambia baba yako ni muda ambao nataka nimchukue. Miaka mingi amenitumikia kwa uaminifu, ni saa yake ya kuondoka. Tulibishana kwa ilikuwa nimetoka saa 10 kwenye maombi, nimefika tu kitandani, ile tu imejiegesha hivi, nikaanza kusikia ile sauti, baba yako namchukua. Tumebishana kuanzia saa 10 mpaka saa 11 kamili. Ilipofika saa 11 kamili nikasema basi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Nikasema nimeamka asubuhi, mimi najua baba shakufa. Yaani ninajua. Ndugu zangu wengine bado wengine hawana taarifa, wako mikoani huko hawajui, ila mimi najua kwa baba ameshakufa. Nimejiandaa kwenda shuleni, nimefika darasani, nimefika saa 2 kile kipindi cha kwanza, akaja mkuu wa shule. Akaniita, akaniambia Fanuel, ndio. Wewe unaishi wapi? Nikasema nyumbani kwetu Morogoro. Babako anafanya kazi gani? Babangu ni pastor, ni askofu. Okay. Akasema sasa babako anaumwa, yuko hospitali na ameomba uende nyumbani. Nikamwambia mwalimu, mimi najua baba amekufa. Wewe nipe barua ya ruhusa niondoke nyumbani. Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho sijakwambia. Ile sauti niliposema Mungu basi, mimi nimepitishwa kwenye mazingira magumu sana. Yaani Mungu amenifundisha mambo kwenye mazingira magumu sana. Haleluya. Haleluya. Wakati huo nilikuwa nahisi kama Mungu ananitesa vile. Ile sauti niliposema Mungu basi mchukue, akaniambia hivi, ninakupa huu mtihani na hakikisha unaufanya. Babako amekufa ila usitoe chozi. Ni baba mzazi. Ila mimi nikaambia usitoe Chozi, usithubutu kulia. Unaona huo mtihani?
Unapopenda kulia.
Bwana asifiwe sana. Unaona huo mtihani? Haleluya. Ni babako mzazi, ila nikaambiwa usilie. Ilikuwa 2022, sio mbali. 2022. Nikaambiwa hauruhusi kutoa chozi hata moja. Na akaniambia ukifika nyumbani nataka wewe ndio uwe faraja kwa watu wengine. Kumbuka nina makaka zangu wachungaji, dada zangu wachungaji, alafu mimi mdogo kabisa. Mimi ni wa 11 nimewaambia. Nyumba yangu yupo mmoja wa mwisho wa 12. Haleluya. Babangu alijitahidi sana kutimiza andiko.
Awe bwana.
Alifyatua wa kutosha.
Sawa sawa.
Haleluya.
Amen.
Yaani timu ya mpira na kipa na kocha kabisa.
Kocha mjuu.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikaambiwa familia nzima, nataka wewe ndio uwe faraja kwa watu wengine.
Nikamilika.
Waambie kuwa baba hajapotea, nimemchukua mimi, nimempumzisha.
Sawa.
Angalia huo mtihani. So nimefika pale, akaniambia mkuu wa shule, inabidi nyumbani, si baba nataka. Nikamwambia mkuu wa shule, baba ameshakufa, nipe barua niende nyumbani. Mpaka mkuu wa shule nishangaa. Nikaanza safari. Kuna wakati kama mwanadamu hali inakuzidia, unasikia nini? Yani ndio siku ambayo mimi nilipomfahamu Mungu ya kwamba Mungu akiwa anakufundisha kitu, kuna wakati ambao Mungu huachekagi, anakuaga serious.
Sawa. Amen.
Ndio kipindi ambacho mimi nilikuwa naisikia sauti ya Mungu kuliko siku zote ambazo nimemfahamu Mungu. Nipo kwenye gari, yani kwanza kumbuka baba baba baba, nasikia kama inataka kulia na yani kama kuna mtu anakuja kwenye sikio, nilikwambiaje? Yani kama nipo na mtu yuko pembeni yangu ananiambia nilikwambiaje, usitoe chozi. Nimefika nyumbani napokelewa na vilio vya hatari sana, na dada zangu wananiangukia wanalia, halafu naambiwa nimekwambia wanyamazishe na usitoe chozi hata moja. Bwana asifiwe sana. Sio kama nipata vizuri. Haleluya. Kwa hiyo nikawa ni hiyo kazi naifanya. Inafika hatua baada ya hapo wakasema ni muda wa kwenda kumchukua baba mochwari hospitali. Ndugu zangu wote wakaogopa kwenda. Yaani nikaambiwa shika miguu nenda. Yaani kama kuna mtu yuko hapa ananiambia nenda haraka hospitali. Dada zangu wote wameogopa kwenda. Nikaenda mimi na bishop kakaangu ambaye ni askofu. Nikaondoka naye. Tumefika pale kaka mpaka anaogopa kumwangalia. Ila mimi nikaambiwa nenda wanapomwoshea pale, nenda kamvalisha nguo. Babangu namwangalia hivi, lakini naambiwa usitoe chozi hata moja. Katika mitihani ambayo Mungu amenipa, huo ndio mtihani wangu ambao sitakuja kusahau mpaka nakufa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Acha nikwambie matokeo yake. Baada ya msiba kuisha, namshukuru Mungu alinipa neema. Yaani sijui ujasiri gani Mungu alinipa. Ilifika hatua mpaka mzee anashangaa, hivi wewe, mimi ni baba yako au sio baba yako? Nikamwambia mimi nina maelekezo yangu, siwezi nikawaambia. Kwa sababu nikifeli kwenye maelekezo ambayo Mungu amenipa, kuna adhabu ningepewa. Nilijua. So baada ya hapo nimeondoka shuleni, nilikuwa mwenyekiti wa CASFETA. Amen.
Amen.
Kitu ambacho nimekuja kushangaa, kuna wakati ambao waumini wako pale kwenye vikundi pale anafiwa na mzazi. Mimi nina uwezo wa kukaa na mtu ambaye amefiwa na mzazi mpaka akasahau kuwa amefiwa na mzazi. Siku moja kijana wa kwanza akafiwa na mama yake. Nikasikia msukumo, nenda kakae naye. Nilianza kuzungumza mpaka nikishangaa, hivi haya maneno yanatoka wapi? Nikamwambia Mungu, mbona yaani mtu alikuwa anajigaragaza na lia, ila nilipoanza kuzungumza naye mpaka akasahau kuwa amefiwa na mama yake. Kuna muda ambao Mungu anakupitisha kwenye jaribu gumu sana, na hivyo akishakuamini kuwa mwanangu hapa anaweza kashinda, so anaruhusu magumu yatokee kwenye maisha yako. Yale magumu, Mungu hana lengo kuwa hakupendi. No. Sometimes magumu mengine ambayo Mungu anaruhusu kwetu, Mungu anatukomaza, anatuimarisha.
Ndio. Amen.
Kuna ugonjwa ambao unaweza kuwa umeombewa sana na utoki, ila siku Mungu atakapoutoa baada ya kuwa umeona amekupima umevumilia mpaka mwisho. Kuna watu ambao kama wataugua ugonjwa kama ule wa kwako, ila watafika hatua wataka kujiua, ila kwa kuwa wewe umeupitia, kuna maneno utazungumza nao ya kuwatia moyo, wataahirisha kujiua kwa sababu wewe mwenyewe umeyapitia.
Uh-huh. Sawa. Jesus.
So kuna mahali ambapo huwezi kufika Kuna kiwango huwezi kufika, ni mpaka Mungu ameruhusu gumu litokee kwenye maisha yako ili likuchonge, likutengeneze.
Sawa.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baada ya hapo zimepita miezi michache mpaka leo namlaumu Mungu, lakini nilishakubali matokeo. Haleluya. Haleluya. Siku mama yangu anafariki, Mungu alininyima taarifa, hakuniambia kwa sababu alijua siwezi nikakubali. Alijua kuwa sitakubali. Kwa mimi baba yangu amefariki mwezi wa saba, mwezi wa saba mwaka huu, alafu mwezi wa tatu mwakani mama akafariki. So miezi kama sita hivi, mitano sita wamepishana. Haleluya. Lakini Mungu ameliruhusu hilo. Kuna kitu pia Mungu alikuwa ananifundisha pia. Mama yangu mimi amefariki wakati nimebakiza wiki 3 nifanye mtihani wangu wa form 6. Kumbuka nimemzika baba miezi 5 iliyopita. Mama kafariki, nimebakiza wiki ngapi? 3. Kwa hiyo mpaka nyumbani walikuwa wamenificha nisijue kwa mama amefariki, kwa sababu alijua anakaribia mitihani, huyu atachanganyikiwa. Haleluya. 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 Lakini nilijua, nikaondoka nyumbani. Kila mmoja wanafunzi wenzangu ananiambia, Fanuel, sidhani kama atafaulu mtihani. Walinikatia tamaa kabisa, wakasema miezi mingapi tu babake amefariki, mama tena kafuata. Alafu ndo yani unajua wale wanaosoma mkiambia ile mtihani mwisho, yani imefika hatua ambayo tumeshamaliza not nini mada zote, yani zimebaki zile wiki za kujiandaa na nini na mitihani ya mwisho. Mama ndo akaondoka. Lakini niliwaambia hivi watu, kama mnategemea mimi ni feri, haitawahi tokee. Mungu aliyeruhusu haya anajua kwa nini ameyaruhusu. Amen. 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 Nimefanya mtihani wangu wa form 6, nimepata 1 division 1 ndio niliwa nayo ya form 6. Mtu ambaye nimebakiza wiki ngapi nifanye mtihani wa mwisho, ila nimepata division 1. Nimeenda chuoni na division wapi? 1 ya form 6. Kuna mambo Mungu akiwa na kutengeneza, watu wanaweza wakakukatisha tamaa. Lakini wewe ukisema hapa natoboa, lazima utoboe. Watu 1000, elfu ngapi? 1000. Wakisema hapa Fanuel hatoboi hapa, elfu ngapi?
Moja.
Lakini mimi Fanuel nikasema hapa lazima nitoboe, lazima nitoboe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Lakini kinyume chake watu 1000 wakisema Fanuel hapa anaweza, hapa anaweza, ila mimi nikasema hapa siwezi, sitaweza.
Sawa.
Mungu anaangalia kinywa chako, unakiri nini? Na ndio maana mna matatizo ya kichwa, kwa sababu wewe kila siku unasema mimi ugonjwa wangu, ugonjwa wangu nimeomba, ni ugonjwa wako na utazidi kuwa wako, si wa kwako.
Oh.
Mimi nilijaribu yani tangu mwaka fulani mimi nipo nalo. Ile jaribu lako ni jaribu lako. Acha lizidi kuwa la kwako, si la kwako.
Very good.
Haleluya. Yaani ukiniambia ni lako, ni lako kweli, itakunyonya. Yaani itakufinya mpaka. Mungu anaheshimu sana yale yanayotoka kwenye kinywa chako. Mungu anayaheshimu sana. Biblia inasema utakula matunda ya kinywa chako.
Yes.
Kinywa chako. Ukisema hapa hii ndoa yangu, kwa umeanza kuona mume wako ameanza siku nini nini, unasema ndoa yangu lazima ivunjike, na itavunjika kweli. Kwa kuwa umeshaambia ndoa yangu itavunjika. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Sawa.
Nafsini mwako ukiona kwamba hapa siwezi, hii ndoa itanishinda, sitaolewa, na huyu huolewi kweli, yaani hutaolewa. Unasema mimi sita, na huowi, nakwambia. Mimi moja ya kitu ambacho nimeshakikataa kwenye maisha yangu, nimeshakataa neno linalosema siwezi. Nimelifuta kwenye maisha yangu. Neno siwezi. Haijalishi kitu ni kigumu namna gani, ila sijawahi kusema siwezi. Ukisema siwezi na kweli hautaweza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Yes.
Juzi nikamwambia mimi hakuna mchawi duniani aweze kuniroga, hayupo, hayupo na hatatokea. Yaani ndio nishasema hivyo tayari ishakuwa. Sasa wewe jichanganye, njoo niroge uone. Wewe unajiamini, njoo uone cha mtema kuni.
Amen.
Mimi nikupe ushuhuda wa mwisho afu tuombe. Amen. Nataka tuombe sana leo. Haleluya. Haleluya. Wakati nipo advance form 5 na form 6, nilipofika kwenye hiyo shule, kwanza kabla sijaenda kwenye hiyo shule, Mungu aliniambia mimi kwenye safari yangu ya masomo, amen, nimewambia kwamba moja ya kitu ambacho mimi nimeshakataa kwenye maisha ni kupokea taarifa za ghafla. Amen. Amen. Na ndio maana siwezi nikaanza safari alafu mbele kuna mimi waga naambiaga hivi, watu ukipanda gari na mimi au usafiri wote na mimi, uwe na uhakika 100% unafika salama unakoenda.
Sawa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu ninachokijua hakuna safari nitaianzisha alafu mbele ina ajali Mungu asiniambie. So mimi uhusiano wangu na Mungu sio wa kumulika. Amen. Sio wa kutafuta. Kwa siwezi nikaanza safari ikiwa kuna ajali mbele au kuna majambazi mbele alafu nisipewe taarifa. Haleluya. Mimi kwenye safari yoyote, hata nilipokuwa ninaombea safari ya kuja hapa, nimwambia Mungu, ikiwa kuna ajali mbele usiniruhusu nitoke hapa. Mimi sitaki nihubiri injili nina mguu mmoja. Sitaki nihubiri injili sina mkono. Bwana asifiwe sana. Na nikamwambia Mungu, ikiwa hautafanya yale ambayo ninatamani yatokee, yani makubwa kwenye hii kanisa, usinitume, sitaki, siendi. Kwa mpaka nimekanyaga hapa kuna mambo Mungu anaenda kuyafanya makubwa sana katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
So wakati nimefika kwenye shule mimi nimekuta ile shule kwanza, ile shule ilijengwa juu ya makaburi, yani walibomoa makaburi ndio wakajenga nini? Shule. Kwa hiyo nimefika kwenye ile shule, kabla sijaenda Mungu aliniambia, mwanangu nakupeleka hapa, matokeo hajatoka ya form 4, hajatoka. Mungu akaniambia nakupeleka mkoa fulani, shule fulani, na kazi yako itakuwa ni hii na hii na hii. Haleluya. Mimi nimeenda shule, najua ninachoenda kufanya, najua shule gani. So matokeo yamekuja mkoa ule ule, shule ile ile iliyopangiwa. Baada ya hapo nimefika ile shule nakuta yani karibia ndani ya siku moja karibia nusu ya shule wanapelekwa hospitali. Alafu ikifika pale hospitali ugonjwa hauonekani. Yaani kuna huu ugonjwa wa vifua. Mtu anaumwa kifua, anashindwa hata kuhema. Ndio pepo lilikuwa limekaa pale. Alafu ile shule nikakuta kuna muda ambao ile wakitoka kuna tunaitaga prepo, yale kujisomea usiku. Wakitoka kujisomea usiku ile saa 5 wanakutana na mizimu kwenye ile shule. Amen. Nilipofika pale Mungu akaniambia, unaona kazi niliyokupa? Kazi niliyokupa ni kuhakikisha hii shule unaisafisha. Nimefika pale nikawa mwenyekiti wa Kasfeta. Amen. Mimi nilichelewa kwenda kuripoti shule. Wenzangu waliripoti kuanzia mwezi wa 7 ndio walienda shule. Mimi nimeenda mwezi wa 9. Na nimekuta nimefika wiki hii, alafu wiki ijayo ndio wana uchaguzi wa viongozi wa dini. Kumbuka kuna watu wamefika mwezi wa ngapi? Wana miezi hii miwili. Ila mimi nina wiki moja. Ila kwa sababu yalikuwa ni maelekezo Mungu ashanipa, ukifika utakuwa mwenyekiti. Yaani mimi nimeenda pale, hata kama ningefika leo kesho ndio uchaguzi, ningekuwa mwenyekiti tu.
Sawa.
Yaani hakuna kizuizi. Haleluya. Kwa hiyo nimefika wiki hii nakuta ndio ile wiki ndio wiki ya kuombea viongozi watakaochagua wiki ijayo. So nikawa mwenyekiti wa Kasfeta. Baada ya hapo nikaanzisha mfungo wa siku 21. Hiyo ni mfungo wa kusafisha shule. Tumeomba, imefika siku ya 21. Hiyo shule nimekuta kuna watu hawatembei. Yaani kuna watu ambao walikuwa wanawachukua wanawapeleka darasani, wanamkalisha, akitoka darasani akipeleka bwenini, wanambeba wanampeleka. Yaani ndio maisha yake.